Mwalimu huwa anahitaji nini kutoka kwa viungo wake wawili wa chini wa Simba? Unajua kuna mechi ambazo mwalimu anahitaji kuweza kucontrol mchezo. Anahitaji kuwa na possession kubwa, a control mchezo kutoka timu inaanza kufanya build up mpaka inaenda kushambulia. Kwa kiasi kikubwa utakuwa unamhitaji Debora Fernandez kwa sababu ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira mguuni, composure yake ni nzuri sana. Lakini kwenye pasi fupi za kupiga kwa mwenzake ambaye yupo karibu hivi sio kitu ambacho ni changamoto kwake. Changamoto kwake ni namna ambavyo amekuwa akihitaji kupiga sasa pasi ambayo kidogo ni ndefu ambayo inaweza ikaenda kumfikia mtu ambaye yuko mbali kidogo, let's say ya kuvunja mstari wa ulinzi wa wapinzani kwenye eneo la katikati. Hapo ndio kumekuwa kuna changamoto kidogo. Lakini ukiwa unahitaji pasi moja ambayo inaweza ikavunja mistari ya ulinzi ya wapinzani, unamhitaji Ngoma. Kwa mfano, kwenye mchezo ambao Simba wacheza dhidi ya Tanzania Prisons, ni mchezo ambao kiwanja kilikuwa kwa kiasi kikubwa hakiruhusu timu kucontrol mchezo na kupossess kutoka nyuma kwenda mbele kiurahisi. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji pasi nyingi ambazo zitakuwa ni moja kutoka kwenye eneo la kwanza kwenda kwenye eneo la tatu la mpinzani. Kwa hiyo mimi naona kwenye hayo mazingira mawili ndio ambayo yanaweza yakatoa majibu ni namna gani ambavyo pengine Fadlu Davids anaweza akachagua kati ya hao wachezaji wawili. Lakini naamini kwenye mechi nyingi ambazo Simba wanacheza wanahitaji kucontrol mchezo. Kwa hiyo
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.